Hii sasa ni exclusive kutoka kwa semaji ambalo lilitamba sana, alafu hivi sasa ni kama hayupo hivi kwenye mpira. Je, bado yupo kwenye mpira? Atatuambia. Mimi jina langu ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy, na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye unahisi kiu hivi sasa, nenda ukakate kiu kwa kutumia GSM Water, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Ukiwa unahisi mwili una uchovu, nenda dukani pale mwambie akupatie G Boost Energy Drink kwa ajili ya kuupa mwili nguvu za kutosha. Kwa wewe ambaye ni mkali wa kubeti hivi sasa, beti na Betika kwa buku na beti mechi tatu, unaondoka na maokoto ya kutosha. Weka mkeka wako pale wa maana ili uwe tajiri. Uko vizuri.
Yeah, niko vizuri.
Kwanza wewe mwenyewe unaanza kufurahi
Of course, umeongea vitu vimenikumbusha mbali kidogo, ndio maana nikawa na furaha.
mbali, na imekuwa ni kama zari la mentali hivi.
Ndio alichopanga Mungu kwamba leo tuonane hapa barabarani hapa.
Na mimi nimefurahi.
Na
Wakati ule nilikuwa nikikusikiliza wakati huo kwenye redio,
sasa hivi umeniona.
na sasa hivi nakuona na ninakuhoji. Nimefurahi sana.
Na mimi nimefurahi kuona vijana mnafanya kazi kweli kweli. Na ndio kitu tunachotaka wa Tanzania. Mpenja TV na crew yake, mwanzisha wazo na nyinyi, imekuwa ni platform kubwa sana ya kupata habari za michezo, zile za ndani zaidi zile. Unapotaka kusikia kitu chenye ukweli, basi unapita kwa Mpenja TV. Na ndio maana nilipokutana na nyinyi nikasema basi alhamdulillah, nimekutana na watu makini, mmemkuta mtu makini, maisha yanaenda.
Tu makini kweli kweli.
Ao chuma cha reli, ngariba.
Maana huku kwenye mpira huku hivi nikikuita semaji nitakuwa na maana, kipindi kile watu walikuwa wanaita afisa habari, hivi sasa tunasema semaji, yani semaji. Nikikuita semaji nitakuwa nakosea.
Sasa hiki kizazi kipya hiki kina usikia semaji la Kafu, sijui semaji la Afrika, yuko mwenyekiti,
Wapo mwenyekiti, semaji la boya,
lakini ni changamoto za kisasa na ama kweli wanafanya vizuri, wamepandisha juu sana hamasa na msisimko ule wa mpira ambao tulikuwa nao sisi kipindi kile, na sasa hivi hao wenzetu sasa wanapigana vizuri sana kwenye mitandao. Unajua hao sasa hivi hawaongei sana kama sisi. Utamwangalia Ally Kamwe, semaji letu la karne, semaji la kutisha, kijana mdogo kama reli hivi, unajua, ila treni linapita pale. Sasa ukiangalia Ally Kamwe yeye akiposti kitu tu, anaweza kuposti kitu kimoja tu, wale wenzetu wale wa matopeni wakaugua wiki nzima.
umekumbusha mbali wa matopeni.
Wa mchangani, wa matopeni.
Sasa hivi wanaita makolo, utopolo,
Hao hao. Lakini ukiangalia Ahmed Ally anafanya vizuri. Yani ni ladha tunaipata, tuna enjoy kwa kweli. Mi lazima ni wape maua yao. Wanafanya kazi kubwa sana na wanafanya kazi ya uweledi sana. Ukiangalia style anayoitumia Ahmed Ally, wana Simba.
ile inakufurahisha.
It is very unique kwa kweli. Ana mambo yake. Ukimwangalia Ally Kamwe, bwana mdogo anafanya vizuri kweli kweli. Yani salute, anafanya vizuri kweli kweli. Ukimwangalia Masau Bwire mkongwe, kaka yetu Masau Bwire ndio tushasema inna lillahi. Ndio ashapotea tayari, hayupo tena sasa. Tobias Rigara Mbwike hayupo. Timu yao imeondoshwa sasa. Lakini walikuwa ni watu na wengine wa Singida Big Stars hawa, KMC, dada yetu kule Tabora, Christina anapambana kweli kweli. Mwanamke shujaa, anajua kesho anaenda kufungwa, lakini anakuambia tutawapiga kipigo cha mbwa mwizi. Akaenda kipokea kichapo, anatengeneza mwenyewe mambo yake, anarudi tena. Sasa unaona kweli ni vitu vizuri sana. Ni vijana wadogo wanafanya vizuri sana, na uwepo wao hawa ndio maana unaona hakuna sehemu iliyopwaya. Unaona kabisa yani hamasa imeongezeka, joto lile limeongezeka, Na timu zinafanya vizuri kweli kweli. Wameshacheza michezo 8, Yanga ameshinda yote, wale wenzetu wamepoteza mmoja na draw. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie Watanzania, nadhani mashahidi wanaotutazama, kizazi hiki cha Gen Z wanafanya vizuri sana. Sisi zamani ilikuwa lazima microphone zijae pale, yani msubiri saa 4 asubuhi waandishi waje, alafu upige maneno, upige misumari ile, alafu kuanzia saa 1 sasa ile ndio habari sasa zinaanza kusambaa.
Muda mrefu umepita.
Lakini sasa hivi ni papo kwa papo. Uwepo wa hii mitandao ya kijamii na transformation ambayo imefanywa na serikali kuwezesha mitandao ya kijamii kufanya kazi effectively ndio imeleta matunda haya tunayoyaona sasa hivi.
Ule usemaji ambao ulikuwa ukiufanya wewe na kuvutia watu wengi, ukiangalia hawa vijana wa sasa hivi, umewazungumza kina Ahmed Ally, umewazungumza kina Ally Kamwe, kina Hashim Ibwe, hao kina Zaka. Kuna kwa kutazama, kuna yule ambaye pengine anakufikia au walau amekupita.
Mimi nadhani swala sio kunifikia. Nadhani wote wanaweza kuwa wamenipita. Wote wanaweza kuwa wamenipita kwa sababu ya nyakati, majira na nyakati. Nyakati zangu nilifanya vizuri sana. Hao wako kwenye ulimwengu wao, na mimi naona wanafanya vizuri kuliko sisi kipindi kile, kwa sababu ni vijana wadogo kama tulivyokuwa sisi, lakini wamekuja wakati ambako uwekezaji kwenye mpira umeongezeka. Wamekuja wakati ambako serikali imeboresha zaidi mazingira ya michezo na haswa mpira wa miguu. Wamekuja wakati ambako Tanzania tunafanya vizuri sana, timu zetu za vilabu na hata timu ya taifa ya wanaume hawa Ngorongoro, Serengeti wanafanya vizuri sana sana. Sasa kuna upepo fulani hivi wa mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya mpira sasa hivi, na mabadiliko haya ndo haya yanawapa nguvu hawa vijana kufanya vizuri, kwa sababu leo Yanga ni the most popular club kwa Afrika. Hakuna nchi utaenda ya Afrika hawaijui Yanga. The same applies na hao wenzetu Simba, Azam, Singida na wengine. Kwa hiyo mapinduzi haya tuliyoyapata, uwekezaji mkubwa, tumesajili vizuri, walimu wazuri, timu zinafanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, na ndani ya Tanzania utaona pia timu zinafanya vizuri na hamasa kuongezeka, ndiko kuna kuwapeleka juu zaidi kuliko sisi. Hatuwezi kukaa hapa na kusema sisi tulifanya vizuri zaidi yao, na nitamshangaa mtu atakaibuka atakayesema sisi bwana ndio tulikuwa wasemaji. Hapana, tunajidanganya. Hawa watoto wanafanya vizuri kuliko sisi, wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi, na nyakati hizo walizopo za digital economy wanafanya vizuri sana. Ndio maana sisi ambao tulikuwa tunategemea mic za waandishi wa habari, hatuwezi kutengeneza tena content. Hiyo sasa hivi kinachotamba ni content. Unatengeneza content ya aina gani? Sasa sisi lazima tukubali kuondoka kwenye haya mambo sasa hivi. There is a time. Yani hata kama utasukumaje, yani hata kama utapushi vipi, yani jamani mimi nipo, yani return of champions nini, yani hakuna, yani wakati wako umepita, yani kitabu kimefungwa, hakuna tena nafasi. Hakuna. Yani sasa hivi iko nafasi ya Ahmed Ally, iko nafasi ya Ally Kamwe, nafasi ya kina Ibwe, iko nafasi ya kina Christina, kina Mbuzi hawa. Haya ndio majira na nyakati yao. Na wao pia angalizo, wasijisahau. Hiki kizazi kitapita,
Kuna nyakati mpya pia zitafika.
watakuja wengine wakali zaidi ya hawa. Kwa hiyo tuwatie moyo. Na always ninapopata platform ya kuzungumza, ninawaambia kabisa Watanzania, tuwatie moyo. Hawa ndio vijana wetu. Hawa ndio wanaotutengenezea hamasa ya mpira wetu. Tuwaunge mkono, tuwasemee mazuri, na kwenye changamoto tuwaambie kwa utulivu, tuwaite, tusiwabeze kwenye mitandao. Tuwaite, tuzungumze nao kwa lugha nzuri, afu tuwatie moyo wasonge mbele. Lazima ukubali kwamba kuna zama ambazo zinafika, ya lazima uachie nafasi wenzio ili wafanye vizuri zaidi ya pale ulikofanya wewe. Na hii ndio kampeni yangu mimi, kuwatia moyo, kuwaombea heri kwa Mungu, kuwasaidia. Naongea na Ally Kamwe, Ahmed Ally, tunaongea sana, tuna chati, wanapofanya vizuri tunawapongeza. Na nadhani hiki ndicho wanachokihitaji kwa sasa hivi, lakini otherwise vijana wanafanya vizuri sana.
Wakati ule unaisemea Yanga, kuna wakati uliwahi kuzungumza kiasi cha kuchukiwa na watu kwa namna ambavyo ulizungumza, hasa kwa upande wa timu ambayo ulikuwa ukibeza kwa maana ya Simba?
Mimi wale hawakunichukia, walinipenda. Alafu ushaona mtu ikifika saa 1:30 kipindi cha michezo anawaambia watoto wake, mkimsikia Jerry Muro anaongea tuzimeni radio. Alafu hajamaliza Jerry Muro huyo anaongea. Badala ya kuondoka kuzima radio anabaki ananisikiliza. Alafu nikimaliza, yani huyu mtoto huyu balaa kweli huyu. Ndiko huko tulikofika. Kwa hiyo sikuwa na maadui, ila nilikuwa na watu walionipenda, badala ya kunichukia wakanipenda zaidi, japo walikuwa wanaumia kwa namna ile ambayo tulikuwa tukisema. Na utakumbuka kipindi kile timu yetu ilikuwa bora zaidi, tulifanya vizuri zaidi, kina Ngoma, Mistambwe, Kamusoko, tukaenda vizuri, tukashinda vizuri, mpaka baadaye tukaja tukatembeza bakuli kidogo, wenzetu nao wakaja wakafanya vizuri nao. Kwa hiyo zilikuwa ni zama za sio uadui, ila tulikuwa tunazungumza, tunapitiliza, kwa sababu platform iliyokuwepo ilikuwa ni ya kuzungumza. Hatukuwa sana kwenye Instagram, Facebook, YouTube nini. Yaani sisi ilikuwa ni mshike mshike, ukipigiwa simu na mwandishi unaongea nusu saa nzima yani. Hujamaliza yani. Kwa hiyo maneno mengi nayo ni mazuri, lakini maneno mengi pia huharibu. Sasa sasa hivi hawana maneno mengi, wana vitendo vingi yani, vidude dude hivi, korombozo korombozo vingi yani. Kwa hiyo tulipendana, na wako watu wanasema tulitengeneza uadui. Siwezi kukataa kwa sababu hauwezi ukafanya vizuri kwa watu wote zaidi, na hauwezi ukafanya vibaya kwa watu wote zaidi. Kuna sehemu tunakiri tulifanya vizuri, na pia kuna sehemu tunakiri tulikosea kama binadamu, na watu elewe tu hatukuwa watu wema sana wakamilifu. Na sisi tulikuwa tuna madhaifu yetu na changamoto zetu ambazo kwa njia moja ama nyingine ziliwapendezesha baadhi na zikawakasirisha baadhi. That was life.
Tutarajie kumwona Jerry Muro akirejea kuisemea moja ya klabu kubwa hapa nchini Tanzania.
Kwa sasa hapana, hapana, kwa sababu hawa walioko wanatosha zaidi, na vijana wa mjini wanasema wanatosha na chenji inabaki. Kwa umri nilionao na kwa maisha ya sasa hivi na dunia na mahitaji ya Tanzania, nadhani Tanzania inamtaka Jerry Muro mwingine kidogo ambaye anaweza kwenda kufanya vitu vingine ambavyo pia bado vitaendelea kuwapa furaha wa Tanzania na bado vitaendelea kusaidia Watanzania, iwe kwenye nyanja au sekta yoyote ambayo bado inaendelea kumgusa Mtanzania. Kwa hiyo huku kwenye mpira hapana kwa sasa. Wamtegemee Jerry Muro mwingine ambaye bado yuko kwenye utumishi. Tunaendelea kuwatumikia wananchi wetu na taifa letu la Tanzania katika maeneo tofauti tofauti ambayo nayo bado yanahitaji watu kama sisi, na hatutaacha kuwatumikia Watanzania. Lakini kwenye mpira, kwenye usemaji, tutasaidia maeneo mengine, kwenye kamati, kwenye vitu vitu hivi, strategic minds, vitu vya kistratejia kule tutasaidia. Lakini kukaa sasa kuanza kusema, mama nishakuwa nyani mzee mimi sasa hivi.
Lipo jambo ambalo pengine unalijutia?
Sijutii, hakuna jambo najutia kwenye mpira. Ninachoweza kukisema kwenye mpira, nilipata furaha na raha. Sijutii kabisa kuupenda mpira na sijutii kuumia kwenye mpira. Ninachofurahi tu, nyakati zetu tuliwapa raha sana Watanzania na walifurahi sana Watanzania, na kama kitu ulifanya Watanzania wakafurahi na Watanzania wakapenda, hakuna kitu ambacho najutia. Yaani vile tunatamani ningeendelea kuwa kijana mdogo, nibaki pale pale kuwa msemaji. Yaani nilikuwa natamani niusimamishe mwezi na jua, zibaki zama zetu zile zile. Hicho tu ndio labda na kitamani, kwamba unalizuia jua na mwezi afu Jerry Muro abaki tu pale, tutambe pale. Lakini ndio wanasema wakati ukuta na hauwezi kushindana nao.